Wanayanga wenzangu, mchezo wetu wa nusu fainali mkondo wa pili kombe la Muungano tumemaliza. Ni Young Africans dhidi ya Zimamoto Zanzibar pale. Mchezo ulimalizika kwa suluhu ya bao 1-1, kupelekea kwenda kwenye changamoto za mikwaju ya penalty, sehemu ambapo tulikwenda tuka qualify kwenda hatua ya final. Kwa walioutizama mchezo huu vizuri, nadhani mtakuwa mmeshaanza kupata picha ni kwa sababu gani sisi kama wapenzi wa Young Africans na wadau wa soka letu na ligi yetu ya Tanzania tunalipigia kelele sana ili swala la udhamini wa timu nyingi, familia GSM Family. Tumeifanya ligi yetu kuwa dhaifu, si kama mnaelewa? Na ndio maana mnaona sasa ni jinsi gani tunapotoka nje na ligi yetu, changamoto tunakwenda kukutana nazo huko. Mmeziona changamoto tunakwenda kukutana nazo huko. Hivi kwa ubora na quality ya wachezaji wa Young Africans ni wakwenda kushikiliana bomba na vijana hao wa Zimamoto Zanzibar, timu hata seriously. Alafu tukiongea kwamba Young Africans tumeifanya ligi yetu kuwa dhaifu, tunatutukana. Kwa staili tutakwenda kimataifa kufanya vizuri kweli? Yaani wanacheza wachezaji wetu wa Young Africans, lakini aibu tunaiona sisi mashabiki wa Young Africans, tunaaibika aibu. Alafu watu mnashangilia, tumeenda finali. Anyway, sawa. Labda pengine ndo level zetu hizi. Wenzetu wanaenda finali ya CAF kule Champions. Sisi tunaenda CAF nani muungano hapo, tunashangilia msheli mpaka analia watu. Mnatuaibisha sisi mashabiki, tunaumia. Wenzenu wanashangilia kule kwenda finali ya kombe la CAF. Sisi tunashangilia eti kwenda muungano.